Mama Hadija, kwema? Uko vizuri?
Kwema za siku. Niko vizuri.
Nipo shoga yangu, nimekumisi leo, nilikuwa nimekumisi, nilivyokuona tu leo nikasema Mama Hadija huyu, ngoja nipige naye story.
Mimi niko poa.
Leo tena.
Leo tena, yani juzi tulimchapa mtu. Yaani leo rafiki mgonjwa, yani maiti imetolewa mochwari inaenda kuzikwa. Ndo maana.
Mama Hadija bwana, mbona kama hivyo?
Mbona kama hivyo ndo nini? Yaani sisi sio wabovu, sio tuko very nice.
Eh?
Ndo maana yake.
Yanga mko vere
Nice. Yaani tunakopi la nani tunakapu la magoli. Leo hapa kuna Feitoto, hapa kuna nani? Kuna Morrison. Umeona eh? Hapa kuna Mayele, hapa kuna Kisinda. Umeona?
na Kisinda pia.
Kisinda pia anacheza.
Leo hii.
Ndio. Wambea walisema hachezi. Lakini anacheza. Inawezekanaje kwanza asicheze?
Mama Hadija, siku tulivyoongea kati Yanga walikuwa ugenini, ulisema kwamba Yanga atashinda nyingi, lakini kweli ikatokea bwana alishinda 4-0. Sasa leo unaona kama magoli mangapi?
Yaani mimi leo siku ile tumemchapa 4, mimi naona leo tunamchapa 10.
Kwa nini 10 sasa?
Yaani tunamchapa ashikie adabu yake, siku nyingine asirudi tena kwa watu wa Yanga.
Nani leo anatupia?
Yaani leo anatupia Feitoto, anatupia Mayele, anatupia Kisinda, umeona? Anatupia Morrison, yani mzee wa kivuruge yani. Anavuruga, anaenda kuvuruga shughuli, si unamjua tena.
Anaenda kuvuruga shughuli. Mbona kama Mama Hadija leo una vibe sana, umechangamka ile mbaya.
Yaani leo niko yani leo najiamini. Si nilikwambia siku ile Mtibwa tunamchapa 2. Umeona? Akatafune mio yake kule kule Manungu. Umeona? Ya tatu nyongeza, na kweli tumemchapa.
Uliniambia kweli, nakumbuka.
Nikamwambia tunamchapa 2, ya tatu nyongeza. Yaani sisi Yanga tuko vizuri, tumeshaondoka kuna ujane. Umeona? Wale wa Mbeya wanasemaje sisi hatutafika kimataifa. Umeona?
Yaani nasema hamtofika mbali.
Wanasema tutafika mbali, mechi yetu ndo ya mwisho. Kwani wenyewe ndo Mungu? Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, riziki inaitwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wenyewe sio Mungu. Umeona? Wazalamu wanakuambia cheleko cheleko na mwenye mwana. Yaani unaijua maana yake?
Sijui manake.
Uijui maana yake? Yaani shughuli ya mtoto wako lazima mama ushughulike. Ndo maana yake.
Sasa na leo Mama Hadija shughuli iko nyumbani, yani watoto ndo wako dimbani.
Yaani shughuli iko nyumbani, watoto tena wangu. Yaani leo hapa anatupia Kisinda, akija hapa anamalizia Morrison, akija pale anamalizia nani Feitoto. Umeona? Akija pale nyuma kuna nani yule?
Kuna hat-trick leo tena.
Eti kuna hat-trick tena leo hapa.
Kuna
Mayele alifunga kule hat-trick siku aliondoka na mpira.
yaani nakwambia hivi ni vurugu, yaani leo ni vurugu. Kama sasa mgonjwa umemtoa mochwari, yani mnaenda kumzika, ndo maana yake. Leo tunaenda kumzika afe kabisa sionekane.
Sawa Mama Hadija, kaka kwema?
Kwema kabisa mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Just M Kazi.
Naona kwa Mama Hadija akiongea anasema umo umo.
Umo umo yani. Yaani ni kwamba yani kwa leo hii kuna hat-trick nyingine inakuja kupigwa hapo. Au kuna hat-trick yoyote, yani lazima Mayele aweke. Hata hivyo siku ile asinge hata nani Feitoto. Leo lazima atawaweka hata sio zaidi ya goli 2. Hapa kuna zaidi ya goli 10 leo. Yaani bila hat-trick kuna watu wawili.
Hat-trick inatoka kwa nani leo?
Mayele anaingia tena kwenye hat-trick ya pili kwenye kimataifa. Akishatoka pale akimkosa Aucho basi huyu nani lazima apige mbili tena hat-trick nani Feitoto. Kwa hiyo hapa kwa leo, yani leo hamna shaka kabisa. Yani hapa tupo kikazi zaidi.
Wana Yanga wanasema wapo kikazi zaidi, lakini mimi jukumu langu ni kuweza kuzungumza na wote ambao wamejitokeza hapa. Njoo, nimekusikia Mpenja TV na Azam FC yako hiyo. Naiona. Mambo vipi?
Fresh.
Mbona haupo Azam?
Eh? Uzalendo kwanza.
Shari.
Shwari.
Geukia huku, kamera yetu ipo huku. Unaitwa nani?
Jamili Saif.
Mapema sana kwa Mkapa. Ngoja kuangalia chama lipi? Maana naona wewe ni Azam. Tukiacha Azam, uko wapi kati ya Simba na Yanga?
Ami kwanza ni mchezaji wa mpira, kwa hiyo uzalendo kwanza. Mchezaji wa mpira na kuja kusupport Azam under 17.
Cheza timu gani? Kumbe unaitwa nani?
Jamili Saif.
Bwana mimi nilikuwa sikufahamu bana.
Ndio hivyo, wamekuja kusupport. Kwa sababu unajua wanawakilisha taifa. Wamekuja kuwakilisha. Hivyo.
Ngoja kuangalia Yanga anavyokwenda kupiga mwingi.
Kuna vitu najifunza. Unajua Yanga sasa hivi kuna wachezaji ambao unaweza ukajifunza vitu vingi kupitia kwao. Hivyo yani.
Unacheza nafasi gani wewe?
Striker, attacking midfield namba 10. Hivyo yani.
Kwa nani ambaye unakuwa unamwangalia sana?
Yanga kuna role model wangu ni Feisal Salum na Aziz Ki. Pia na Mayele, maana hizo ndo nafasi nazozipenda na nazozitaka yani. Natamani kuja kuwa kama wao siku za mbele, mtakuja kunioji nikiwa uwanjani inshallah.
Sasa kuja kuhoji ukiwa uwanjani, lakini niambie ni kitu gani ambacho kinakuvutia kutoka kwa Aziz Ki lakini pia Feisal?
Kwanza Wote wale ni tuseme wamejaliwa yani wana vipaji. Wachana ule mpira wa kujifunza kwanza, wana vipaji yani. Kwa hiyo napenda the way Aziz Ki anavyoweka pasi, anaangalia mikimbio ya striker anaendaje, anampa pasi. Vile vile Feisal kitu anachonisurprise sana ni yale mashuti ya mbali. Hicho yeye.
Na kule Azam unamwangalia sana nani?
Azam Prince Dube.
Kwa nini Dube?
Yule anajua mpira kiufupi, anajua mpira ndio.
Unatamani pia siku moja wewe kama yeye.
Tena zaidi yake.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Mimi nazungumza na washabiki na wadau mbalimbali wa soka ambao wanaendelea kuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni mkondo wa pili, Yanga Sports Club dhidi ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini, mchezo ambao unakwenda kuchezwa saa 1 za usiku hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kila mmoja akiwa na shauku ya kwenda kutizama mtanange huo, na kila mmoja anatoa maono yake anavyohisi ama anavyotamani kuona mtanange huo. Na sisi Mpenja TV tuko tayari kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mtanange huo. Unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu na Mpenja TV ili kuweza kuona kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.